Saidia huyu mchezaji, tusitake kukomoana. Kama leo mimi ningekuwa president wa Yanga, huyu mchezaji ningemruhusu achague klabu anayotaka kwenda, na hiyo klabu inayotaka kumchukua ije mezani, tuongee, tuwape conditions zetu. Leo nitatoa siri kwa nini tuliruhusu Simba yule Mbuyu Twite acheze.
Bwitute Yanga.
Eh?
Bwitute wa Yanga sio?
Alisaini Simba na alisaini Yanga. Sasa FIFA wanasema double sign.
Double signing.
FIFA wanasema adhabu yake ile ni miaka 2. Lakini wanashauri kwamba tutumie kitu kinaitwa fair play. Aitwe mchezaji. Mimi nilikuwa mjumbe kwenye kamati ya sheria na haki za wachezaji. Na tukakaa tukajadiliana. Nikamwambia mimi pamoja kwamba ni president wa Simba, lakini naheshimu haki ya mchezaji pia. Simba tumeshatumia dola 45,000 kumpata huyu mchezaji. Sasa akifungiwa miaka 2, sisi hela yetu inapatikana namna gani? Tumwite mchezaji hapa, tumuulize unataka kuchezea timu gani? Tulipomwita kwenye kikao, Mbuyu Twite akasema nataka kuchezea Yanga. Mimi nikasema sasa naongea kama president wa Simba, tunataka hela yetu dola 45,000 ndani ya masaa 6, au sivyo basi afungiwe miaka 2. Kaka, haikupita hata nusu saa, mzigo ukaletwa pale.
Mzigo huo. Mbuyu Twite kijani.
Kwa hiyo tupata cheki yetu tukaweka benki, sisi tukamruhusu. Kwa hiyo naomba wajaribu hivyo hivyo. Inawezekana huyu kijana kuna timu anataka kwenda. Sasa sijui timu gani.